Silent divorce. Mama ana miradi yake, ana maduka yake, ana biashara zake. Baba ana miradi yake, ana maduka yake, ana mambo yake. Hakuna mtu anajua mwenzangu ana hela, mwenzangu hana. Hakuna mtu anajua mwingine anajenga nyumba Musoma, Mwanza, mwenzia hajui kama kiwanja kilinunuliwa, nyumba ina hayamuhusu. Mwingine hapa hapa Dar ana nyumba yake, mke wake hajui, mume wake hajui. Wanafanya silent divorce, kila mtu na mipango yake. Ndio maana mnaona mabenki yanatajirika sana. Mnaelewa kwa nini? Pesa za watu walio divorce silently ndio zinazotajirisha mabenki. Kwa mfano, mume amefungua akaunti, mke hajui. Mke amefungua akaunti, mke hajui. Na Israeli mchukua watu kuwapeleka kifuani kwa Ibrahimu, yuko hapo. Anakuchukua ghafla pa kifuani kwa Ibrahimu. Umeondoka, wale uliowacha hawajui akaunti, hawajui kinachoendelea, wanajiuliza tu, labda waanze kusearch ndio wasikute kadi mfukoni, kadi. Hey, alikuwa na kadi ya benki. Hey, twende kwenye hii benki tukaulize kama kuna hela. Sasa kama kuna wengine wanaficha na hizo kadi hazionekani mpaka mnamzika, familia haijui account, si nini, hawajui kinachoendelea. Hizo pesa zimebaki wapi? Benki. Benki wanashangaa, wanakaa kimya. Usiombe mojawapo ya wanabenki wajue umekufa, alafu wanasubiri mtakuja kukimya. Sisemi wanaweza kugawana, sifanyi kazi benki, lakini unafikiri hizo hela zitaenda wapi? Benki inanufaika na hayo mahela. Mitandao ya simu ndio kabisa, mtu yuko na mahela yako M-Pesa, Airtel Money, sijui nini, anakufa fya, mama hajui password, hajui kinachoendelea. Wanabaki tu wanalia ameenda, ameenda. Kumbe hajaenda yeye tu, mpaka hela zimeenda, zimebaki kwenye mitandao. Kwa mambo yanaenda. Yaani hii ni mbaya. Watu wamedivorce lakini hakuna anayejua. Pastor anatambulisha mpaka mbele ya watu. Huyu Mkristo wangu, huyu ndio mke wake, wale. Moyoni wanamwambia pastor,